Habari, ni siku nyingine na wakati mwingine tena tumekutana katika kupeana elimu mbalimbali. Leo nataka nikupe elimu hii hapa, jinsi gani unaweza ukaseti WhatsApp account yako ili usio unaonekana uliingia online muda gani. Kuna watu wengi huwa wanahitaji waweze kuseti hivyo na hawahitaji waonekane labda huwa wanaingia WhatsApp muda gani, na maanisha kwenye akaunti ya WhatsApp na wametoka muda gani, au sio? Watu wengi huwa hawahitaji hiyo kitu, au sio? Kuna muda mtu labda anakucheki, huyu jamaa alitoka online mishale ya saa 7 usiku, au sio? Au huyu jamaa aliingia online last week, yani inamaanisha labda aliingia wiki iliyopita, au jamaa aliingia online au alifungua WhatsApp yake miezi miwili iliyopita au mwezi mmoja uliopita. Ili kukomesha hiyo tabia ya mtu kukucheki labda unaingia online muda gani, kama unahitaji lakini kuweka, na kama huhitaji kuonekana unaingia online muda gani na unatoka muda gani. Hebu nifuatilie jinsi gani naweza nikaseti hapo. Nimeweka sawa na nimeeleza kwa makini ili uweze kuelewa. Moja kwa moja utaenda kwenye WhatsApp account yako. Hii ndo application ya WhatsApp, ifungue. Baada ya kuifungua hiyo application au baada ya kuingia kwenye WhatsApp account yako au account yako ya WhatsApp, angalia vidoti vitatu vipo upande wa kulia mwa skrini ya simu yako au kioo cha simu yako. Hii hapa, hivyo vidoti hivyo hapo, vibonyeze. Ukikliki vidoti hivi, kuna baadhi ya menu imekuja. Sasa utakuja kwenye ile neno la mwisho liloandikwa settings. Na maanisha ili hapa, au sio? Sio hilo la juu, hilo liloandikwa settings. Ukishafungua pia hiyo setting, kuna baadhi ya maneno imekuja, menu ya maneno, njoo mpaka sehemu iliyoandikwa privacy, privacy. Hii hapo niliyozungushia iko kimstatili. Ukishafungua sehemu hii hapa, kuna baadhi ya maneno yamekuja, kama neno la kwanza who can see my personal info. Sasa labda hapo neno la pili last seen and online na maneno mengine. Sasa utakuja hapa, utakuja sehemu hii hapa ambayo imeandikwa last seen and online. Neno hilo utalikliki au utalibonyeza kama hivi. Ukifungua, mimi nimeweka nobody, maana yake who can see my last seen, maana yake nani anaweza akaniona labda niliingia online muda gani au niliingia online siku ngapi zimepita. Unaweza ukaingia labda online labda wiki hii, wiki zote hizo ambazo zinafuata ukaacha kuingia online, namaanisha online ya WhatsApp. Au sasa kama uhitaji sasa mtu anakufuatilia, huyu jamaa aliingia online wiki iliyopita, alikuwa hana bando wiki nzima hajaingia huyu. Lakini kama unahitaji kuweka utafanya kama jinsi nilivyoweka hapo, nimeseti nobody. Ukiseti hapa juu everyone, maana yake kila mtu ambaye atakuwa anaangalia taarifa zako, tunamaanisha personal info, Information, taarifa zako za akaunti yako ya WhatsApp, atakuwa anajua yeyote yule, hata kama hujasave namba yake atakuwa anajua huyu jamaa aliingia online siku fulani, au sio? Lakini ukishaweka hapa my contacts, maana yake ni watu ambao umewasave tu kwenye simu yako au kwenye line yako ya simu ndo watakuwa naona wewe uliingia online siku fulani, au sio? Au muda fulani. Lakini ukiweka hapa my contact except, maana yake hapa utachagua watu ambao huhitaji waweze kukuona labda uliingia online siku gani, au sio? Lakini ukiweka hapa nobody, maana yake sehemu mimi nilio set hapo, na maanishi sehemu nilozungushia hizo mistatili. Hii sehemu ukishaiweka hakuna mtu yeyote au yeyote ambaye atakuona labda uliingia online siku gani na muda fulani, au sio? Na lengo letu ndo lilikuwa hilo hapo, au sio? La kuweka watu wote au mtu yeyote asiwe na kuona uliingia online siku gani. Na hii sehemu ambayo iko chini hapo, naongeza ya nyongeza, inakwambia who can see when I am online, nani atakuona kama upo online. Maana yake hapo ukiweka everyone hapa hapo juu hapo ambapo nimeweka kwenye hivi doti, mtu yeyote atakuona uko online. Lakini ukiweka hapo chini same as last seen, maana yake inafanana na hii hapo juu, maana yake ni sawasawa na hiyo nobody, hakuna yeyote ambaye atakuona uko online. Lakini hapa hii ni nyongeza. Lengo letu lilikuwa ni jinsi gani unaweza ukaseti WhatsApp account yako au account yako ya WhatsApp ili watu wasio na kuona labda uliingia online muda fulani na siku gani, au sio? Bila shaka umeelimika na hii elimu kidogo. Kama umependa video hii, usisahau kulike video hii vile vile, ili usiwe unapitwa na taarifa ambazo nitakuwa naweka kwenye channel hii ya SHAYIA TV au elimu ambazo nitakuwa natoa kwenye channel hii ya SHAYIA TV. Hebu gusa neno lililoandikwa subscribe. Neno hilo lipo hapo chini ya video hii unaiangalia. Kama hujui liko wapi, ukishaligusa tu neno hilo na utagusa na iko kengele cha hapo juu, kwa kila taarifa ambazo nitakuwa naweka utakuwa unazipata haraka na mapema zaidi. Nakutakia siku njema.